Mwanangu unazingua sana. Unajua huyu bado mwanafunzi, ungemwacha kwanza, bado muda mchache tu anamaliza shule huyu. Ungemwacha tu kwanza akamaliza, afu baadaye kachukua kama tunachukua nini tunaishi naye.
Kwani mimi sijui kama ni mwanafunzi?
Unajua lakini inawezekana umejisahau mwanangu, unajua mambo ya mapenzi na unashikwa shikwa hadi sikio.
Wewe unazingua wewe. Ndio maana waga sometime moja sitembeagi waga na kupigaga chini mambo yako haya, mambo ya ajabu ajabu.
Au vipi?
Waga unazingua.
Kuna miaka 30 afu wewe sikia, wewe semeji, sisi tunakutaka mno, lakini ungesubiri tu kwanza ukamaliza shule.
Shem, mimi najielewa. Nishakuwa mimi mtu mzima.
Au vipi?
Mm.
Kwamba una akili mno kuliko sisi. Mimi nimekuwa kitambo, usinione hivi nimedumaa tu kukosa lishe.
Wewe unazingua.
Wenzao walikuwa anasema hivyo hivyo, sasa hivi hawaonekani.
My lord.
Wewe mwanangu huyu kama vipi tumwache kwanza akasome. Bado mwaka kesho tu form 4 anamaliza, tunaishi naye.
Sikia.
Au vipi?
Sasa nini baby?
Mm.
Twenzetu swimming tukaogelee, unajua.
Kweli eh?
Kweli.
Twende.
Wapi? Kuogelea tena?
Eh,
Wapi?
God have mercy upon us.
kanyonye maisha, mtoto mwache nimpeleke akanyonye maisha, si unaelewa? Wewe unazingua unajifanya unaogopa miaka 30.
Hapo kwenye kunyonya maisha mwenyewe nataka twende.
Ah.
Ni wapi?
Eh?
Ni wapi?
Wewe twende kama unataka sasa kuzungusha watu hapa.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Twende.
Le monde part en couille.
Mimi ujio wangu hapa nimekuja, kuna jambo moja nataka unisaidie kama daktari. Mdogo wangu hizi siku mbili tatu nimekuwa simuelewi. Amekuwa akilalamika mara kizunguzungu, mara nini. Ana siku ya tatu sasa hivi haendi shule. Sasa nikaona sio vyema kukaa tu bila kufuatia tatizo kujua ni nini. Nikaona nije kwako kama daktari